Pacha, kuna hili ambalo kwa hivi sasa linaendelea. Wacha nikuulize kuhusiana na shabiki Mchome Mapovu ambaye inasemekana amekamatwa asubuhi ya leo maeneo ya Magomeni. Ukiwa kama shabiki wa mpira nchini kwetu Tanzania, lakini pia shabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba, una kipi cha kuzungumza?
Kwanza hii taarifa mimi nimeisikia, lakini mimi napata mashaka sehemu moja. Nyinyi waandishi, wanahabari, mnajua kwamba Mchome ni shabiki wa Simba, si ndio wanavyosema wenyewe mainfluencer wa Yanga wakina Godi na yule bwa mdogo Kevo, si shabiki wa Simba yule Godi? Sasa sisi wana Simba tumelizika yule Mchome awepo sehemu salama. Hakuna shabiki wote wa Simba hata anayemuulizia Mchome. Mchome yuko sehemu salama, si shabiki wa Simba. Wana Simba tumekubali. Sasa ajabu nyinyi Yanga ndo mnanungunika kuhusiana na Mchome. Ni jambo ambalo la ajabu kweli kweli. Mchome ni shabiki wetu, sisi wenyewe tumelizika awepo sehemu salama. Mchome endelea kuwepo kwa huko, shabiki wetu, na sisi ndio maana halisi ya nguvu moja hiyo. Kwa hiyo Mchome bwana, pumzika huko ulipo, ndo sehemu yako inayokufaa. Mashabiki wa Yanga, nani nikimsikia shabiki wote wa Yanga anatuingilia mambo yetu ya Simba. Kevo nimekuona, Godi nimekuona, sitaki mtu yote. Mambo yetu ya Simba tunaenda nayo kisimba Simba. Mchome shabiki wa Simba, tuachieni na shabiki wetu. Mchome shabiki wetu, kwa hiyo mtuache. Kwa hiyo niwaombe kabisa, hiyo very serious. Mchome shabiki wetu, mtuachie shabiki wetu. Mimi ni hayo tu.
Mchezo wenu tunaona wekundu wa Msimbazi Simba mpo kwenye hamasa zenu kuelekea katika mchezo wenu wa siku ya Jumapili katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Unaenda kuwa ni mchezo wa namna gani? Maana hamasa imekuwa ni kubwa kwelikweli. Kwa uchache acha
Kwanza unapozungumzia uwanja wa Benjamin William Mkapa, lile ni tanuri la moto. Unapoizungumzia Simba ndani ya Lupaso, unazungumzia kitu kingine kabisa. Hao Waarabu wote, hakuna Mwarabu yoyote yule atakayetamani kukutana na Simba ndani ya uwanja wa Benjamin William Mkapa. Awe Mwarabu, awe Petro de Atletico di Rwanda, mtu yoyote yule, hata akija Barcelona, Benjamin William Mkapa tanuri la moto, atakutana na ubaya ubwela. Mimi niwaambie tu wana Simba, hii level sisi sio level yetu ya kutuuliza kila siku. Nawaambia level hii Simba tushavuka. Simba anapokuwa Benjamin Mkapa anakuwa kama Simba yupo kwenye mbuga kubwa, amemuona swara. Mashabiki wa Simba, wachezaji wa Simba, viongozi wa Simba, tunabadilika roho, wote tunaongea lugha moja, wote tunakuwa kama wanyama. Ule ubaya ndio maana halisi ya ubaya ubwela ndio unapoanzia. Kwa niwaambie tu wanahabari, niwaambie tu wapenzi wa Simba, wakati tiketi mapema tukaujaze Lupaso. Ile Lupaso ipo kwa ajili yetu. Ile Lupaso imetengenezwa kwa wana Simba. Kuna taarifa nimezisikia. Nyinyi hamna wanahabari, na wapeni hiyo.
Hizo za chini ya carpet.
Chini ya carpet na wapeni. Petro de Atletico Angola wameandika barua.
Na wanawasili leo saa 10.
Wanawasili leo waliandika barua. Hiyo barua wanaomba wapunguziwe magoli. Kwa sababu gani? Wanajua kabisa kwamba Simba kitu ambacho wanaenda kutufanya itatufezesha. Umeelewa? Kwa hiyo wameomba, wameandika barua tuwafunge magoli matatu kwa kupunguza.
Punguza punguza hiyo. Kwa mmepokea maombi, mmepokea?
Ujue sasa mtu mpaka anapoamua kuandika barua, mtu mpaka anapoomba, na sisi wana Simba tuna ubinadamu. Mtu anapoandika barua, anapoomba, manake nini? Kwanza kakuheshimu, kawaheshimu mashabiki wa Simba, amewaheshimu nembo ya Simba. Kwa sofa tutawafunga magoli matatu kwa kuwa wametuomba, na wasingetuomba wasingetuomba, nawaambia tungeenda kuwafanya.
Pacha jeulio unaitolea wapi ya kutamba wakati mpira ni dakika 90?
Ujue unapoizungumzia Simba ndani ya Benjamin William Mkapa, unapoizungumzia Simba ndani ya Lupaso, Na imani ni mfano wa kuigwa, sio tu kwa nyuma mwiko, bali bara lote la Afrika. Si tumepewa tunzo, tulipewa tunzo ya mashabiki bora ndani ya Benjamin William Mkapa. Simba inaenda kufanya ubaya ubwela ndani ya Benjamin William Mkapa.
Mnaelekea sasa katika uzinduzi wa jezi zenu siku ya Alhamis. Matarajio yako kuona kitu gani cha tofauti katika jezi zilizopita ambazo zilikuwa na masekeseke mengi, mara zilivuja katika mitandao mbalimbali ya kijamii, jezi ama uzi huu mpya wa kimataifa ambao inasemekana siku ya Alhamis unaenda kuzinduliwa, unatamani kitu gani kiwe cha tofauti?
Kwanza huu ndio tofauti wetu sasa kati ya sisi na nyuma mwiko. Umeona leo nyuma mwiko jezi walizotoa. Kwanza nimefurahi, wamenikumbusha kipindi nilivyokuwa mdogo cha Rivaldo, Ronaldo, Carlos, yani jezi zile za ovyo. Lakini unapoangalia Simba, kwanza shukrani za dhati apewe Jayrutty. Jayrutty amekuwa mkombozi ndani ya Simba. Nikwambie kitu ambacho ulikuwa ukijui Mwanaisha. Mimi nilikuwa sijawahi kununua jezi ya Simba, lakini msimu huu na jezi zote. Kwa nini? Angalia ubora wa Simba, angalia jezi zilizotengenezwa. Na niwaambie, nimepata chini ya kapeti, nyinyi hamna wanahabari.
Ndio.
Jezi zinazokuja mara 10 ya hizi ambazo zimetengenezwa. Kuanzia ubora wa nyuzi, kuanzia designer, yani katika jezi bora Afrika.
Ndio.
Katika jezi bora Afrika, basi jezi ya Simba inaenda kuwa namba 1 kwa ubora.
Ndio. Pacha, tumeweza kuona siku hii leo kupitia katika ukurasa rasmi wa Wekundu wa Msimbazi Simba, wameweza kuonyesha ama wameweza kushare na mashabiki wao kwamba golikipa wenu Musa Pinpin Camara tayari ameshaanza kufanyiwa upasuaji. Kwa kweli taarifa hii umeipokeaje?
Pipi ni kama la kwanza tukiri ni kipa mzuri. Kwanza tukiri aliyemleta anastahili apewe maua. Tuseme tu Pipi Kamara anauguza majeraha, na kama ulivyosema tunashukuru ameshafanyiwa operation. Na mimi niseme tu watu wanamsema Yakubu. Yakubu ni kipa mzuri. Siku zile tulifungwa magoli na Taifa Stars, huwezi amini shehe wangu. Aliyetuangusha ni wale mabeki wa nyuma mwiko. Wale mabeki unaona baada ya kukaba mpira unamwangalia Kamara. Sasa Kamara atafanyaje? Kamara atoke mwenyewe.
Yakubu bwana.
Nani huyu Yakubu? Huyu Yakubu atoke, Yakubu akacheze beki yeye, Yakubu adake yeye. Hivi Yakubu yeye ni atafanyaje? Kwa unaweza kuona yule Mwamnyeto, ndio maana Mwamnyeto Yanga hawampangi. Wewe unajua kwa nini Mwamnyeto Yanga hampangi? Kwa sababu ile ile. Mwamnyeto ni mzito sana. Umeelewa? Ndio maana Mwamnyeto ametufungisha. Anaambiwa acha. Yakubu anampigia kelele acha. Mwamnyeto anamwambia acha. Mwamnyeto amemchanganya kipa wetu. Ndio maana unaona madhara hayo tukafungwa. Lakini mimi niwaambie tu wana Simba, Yakubu ni kipa mzuri. Ni Mwamnyeto tu alimfungisha. Tuna imani naye na tunaamini ndani ya Yakubu na tunaamini katika uwezo wake. Kwa hiyo so far tuna imani naye, atatufanyia kilicho bora wana Simba.
Ndio. Shukrani sana.
Asante.
Asante sana.